Wengi wanakwenda wakimsubiri Yesu, lakini uzoefu wanaopitia wakienda wakimsubiri Yesu ni uzoefu mgumu, wakati Mungu ameahidi atakuwa pamoja nao. Nataka kuongea na mtu ambaye tangu alipoipokea imani na akaanza kuishi kulingana na imani, maisha yake badala ya kuwa bora ndiyo kwanza yamezidi kuwa mabaya. Nataka kuongea naye huyo mtu jioni leo. Nataka kuongea na mtu ambaye kwa kumwandama Bwana na kwa kwenda huku akimsubiri Bwana, na kwa kwenda kulingana na maagizo ya Bwana, lakini kadiri anavyoyafanya maagizo ya Bwana ndivyo mambo yake yanavyozidi kuwa mabaya. Mungu anapoonekana kuwa kinyume cha kauli yake ya kwamba nitakwenda pamoja na wewe. Mtu ambaye alikuwa mtoaji wa zaka na sadaka tena kwa ukamilifu, tena sio 10%, 20%, tena sio 20%, hata anatoa na zaidi ya 20%, lakini kadiri anavyozidi kutoa matoleo ndivyo biashara inavyozidi kuwa mbaya, wakati mafungu yanasema unapaswa unapotoa ubarikiwe. Vipi? Nazungumza na mtu ambaye kwa kadiri hajaolewa, hajaoa, lakini anavyozidi kujiheshimu, anaambiwa wewe bwana, anaambiwa juu ya mahusiano kabla tena ndoa, anajiheshimu, anasema hapana, ninamgoja Bwana. Eti akiendelea kukaza hivyo, ndio mchumba aliyetaka kutoa mahari anaahirisha na uchumba. Nataka kuongea naye jioni leo, na anasema sasa, si bora ningempa niolewe, lakini nimeacha nikisema nataka kumheshimu Mungu, lakini cha ajabu ndiyo naambiwa na mahari sitoi na mchumba kakata hivi. Nataka kuongea na mtu ambaye anaambiwa kwamba Sabato ni siku takatifu, na kwa kweli ameamini hilo, ameamua kwenda kazini. Anapofika kazini unamwambia kama uji siku ya Sabato acha kazi, na kweli anaacha. Anasema naitetea imani, Mungu ninayemfahamu, Mungu ninayemtumikia atanisaidia. Cha ajabu amefukuzwa kazi, mwezi wa kwanza kimya, mwezi wa pili kimya, miezi 6 kimya, mwaka kimya, miaka kimya, maisha yanazidi kuwa magumu, na yeye anasema niliitetea imani. Mungu amenituma jioni leo kuongea naye. Hata kuongea na mama ambaye kimsingi anashindwa kumwacha mume, anashindwa kumwacha mke, mke anashindwa kumwacha mke wake kwa sababu ya mambo ya imani. Ukweli anachokipitia kwenye ndoa ni kigumu, ni kichungu, lakini akiangalia mafungu, mafungu yanasema Mungu apataye mke apata kitu chema, naye apata kibali kutoka kwa Bwana. Alafu akienda mbele zaidi na kutana fungu la Malaki, Mungu anachukia kuachana. Anapita wakati mgumu, anadhani ya kwamba wakienda kwa wachungaji anasema nitakuombea. Anashangaa akiombewa leo, kama jana alikuwa hali ni nzuri, akitoka kwenye maombi ndio na makofi yanaongezeka. Mungu amenituma jioni leo. Mungu amenituma kuongea na watu wake ambao kadiri wanavyozidi kuwa waaminifu ndivyo zidi wanavyokutana na changamoto katikati ya maisha. Na dunia inawahadaa, inawauliza yuko wapi Mungu wako unayemtetea? Mbona amenyamaza kimya? Hali inazidi kuwa mbaya, uchungu unazidi kumjaa moyoni. Mwisho anasema uniachane na huyu Mungu. Lakini roho nyingine tena namwambia niko pamoja na wewe mpaka ukamilifu wa dahari. How? Anamuuliza Mungu, vipi, inakuwaje? Naomba leo jioni niongee na watu wawili. Mmoja tumweke hapa, tumuite Daudi. Tulikuwa naye mchana, tulikuwa naye huku, tumwahamishe huku, tumweke hapa Daudi akae hapa. Jamani, hapa yuko nani? Hapa alikuwa nani mchana? Na Stefano. Jipeni amina, mmepata. Tumwacheni Stefano hapa hapa. Kwa hiyo hapa kuna Stefano na hapa kuna nani? Naomba niwaambie Wakristo wenzangu, maisha ya uzoefu wa Daudi katika safari yake ya kutoka nyumbani mpaka kumpiga Goliati ni safari na ni stori tamu hujapata ona. Maisha ya Daudi, stori hii inanoga bwana. Stori hii inanoga kwamba mtu ametoka akiwa hana kitu, Lakini anarudi akiwa watu wote wa Misri na Waisraeli wote wanamjua Daudi ni nani. Hii story inanoga bwana. Hii story inanoga kwa sababu Daudi amepeleka chakula tu, lakini anarudi eti ni mshindi wa vita. Story inanoga kweli. Yaani Daudi ameamini juu ya nguvu za Mungu. Daudi ameamini kwa kulitaja jina la Bwana. Tena anasema kabisa, hey, Goliati, unanijia mimi kwa mkuki na fumo, mimi nakujia kwa jina la Bwana. Hii story inanoga kweli kwamba amesema kwa jina la Bwana, alafu Bwana akafanya kweli sasa. Hey, panakuwa patamu hapo hujapata ona. Haya ndio maisha ya Wakristo wengi ambayo wangependa kuyaishi, wangependa kuyafurahia. Kwamba unafika pale unapogoma ya kwamba Bwana, mimi kwa sababu ya ugonjwa huu na pamoja na kwamba naugua, lakini kwa uchawi siendi, kwa mganga siendi, mimi namtegemea Mungu, Mungu ataniponya, na najua Mungu nikimwamini na watu wananiombea na mimi naomba, najua Mungu ataniponya. Inapendeza sana. Uzoefu wa Daudi unanoga sana kwamba ukimpendeza, ukimwambia Mungu hivyo alafu ukaweka msimamo, ai, unashangaa kweli unapona. Unawaambia watu, si niliwaambia Mungu anaweza, Mungu anatenda. Inanoga sana kwenye maisha ya Ukristo. Rafiki zangu waliimba hapa habari ya nani? Shadrach, Meshach na Abednego mchana, si ni kweli? Inanoga kweli story kama hiyo. Yaani unafika mahali unasema mimi kuabudu sanamu siabudu, mkitaka kunituma kwenye moto nyie nitupeni tu, hamna shida. Inanoga kweli kwamba nao wanaamua tunakutupa kweli, halafu kweli unatupa kwenye moto. Cha ajabu mlikuwa watatu, Mungu kweli anatokea pamoja na wewe. Ai, hey, unakuwa kwenye moto pale, halafu haungui wala nini yani. Ukiwacheki watu wa nje unasema vipi vipi vipi? Nacheki niko hapa pamoja na yeye, yuko pamoja nami. Huo wakati ni rahisi sana kuimba nitakuandama kote, yani pasa kuwa nawe, kwani moyo wangu hauogopi. Huo wakati ni wakati pendwa, huo wakati unatia moyo. Wakati kama akina Elia, Elia anafika juu ya mlima, anafika juu ya mlima pale, mpaka utapenda Bwana. Watu wanataka kusema Bwana Mungu bahari ndio anaweza, alafu na anasema Mungu wa mbinguni ndio anaweza. Kwa hiyo nani mkali? Mungu wa mbinguni. Na Elia anasema mimi namfahamu Mungu wa mbinguni, najua nikimwita atafanya. Kwa hiyo ninyi anzeni kumwita Mungu wenu. Kweli Bwana, story inanoga, wanamuita Mungu wao pale na nini na nini. Jamaa anawaambia kabisa atakuwa amelala Bwana, muiteni tena, muiteni, atakuwa amelala Bwana, muamsheni, ni Mungu huyo. Jamaa anafanya utani kwa sababu anajua wa kwake akimwita anajibu. Story inakuwa tamu bwana. Wale wanafanya hivyo, wanafanya hivyo. Mwisho kweli Mungu wao hajibu. Anakuja anasema hasa time yangu hii. Chukueni nani haya manini haya. Haya maji haya, jazeni kwenye haya madude ya sadaka, msije mkasema moto ulikuwa chini. Yaani jamaa anamwamini Mungu kabisa, yani kwamba atatoboa tu. Alafu sikilia sasa ombi lake, anafika tu anasema ya Mungu ya unajua nitakwenda nikimtumaini Yesu. Kwa hiyo nataka kuanza kuomba sasa hapo. Mnasikia hilo ombi, nataka kuomba sasa. Anataka kuomba, anasema Mungu, na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu. Alafu anachomekea kidogo, anasema afu pia watu wajue ya kwamba na mimi ni mtumishi wako. Ha! Mungu inapendeza kweli. Hiyo story inanoga kwa sababu inapendeza. Mungu anajitokeza kweli. Anakula sadaka mpaka mawe kidogo ale na ardhi. Hafu ndio wakati huu Elia anatoka sasa, anawaambia watu hata mwambieni Ahabu pia hata mvua itanyesha kwa neno langu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hapo vinakuwa vitamu sana. Eti mara Danieli anaingizwa kwenye tundu la simba, alafu mfalme anamwambia najua Mungu wako, Mungu unayemtegemea, ukiingizwa kwenye tundu la simba, mbona atakuokoa tu, namfahamu Mungu wako. Story inanoga kweli. Tundu linafunguliwa, simba wanaambiwa na yule Mungu, yule Mungu aliyesema Danieli kwamba atakuwa pamoja naye, anaambiwa Danieli, simba, msile huyo, huyo ni mtumishi wangu, nataka nimlinde, nataka nimsaidie. Anafika kule simba anakuta hawaongei tu, lakini ni kama wanasema, baba, tuna taarifa zako, hatuwezi kukula. Hata hivyo tumeamua tu kujilaza hapa ili upate mahali pa kudondokea usije ukaumia, maana inaonekana Mungu yuko pamoja na wewe. Kastori kananoga. Mfalme anakuja asubuhi anasema, wewe Danieli, Danieli, je, hilo swali ni gumu nyie? Je, Mungu unaye muamini na kumtumikia ameweza kukuokoa? Ai, come on. Mungu nisaidie kuwasilisha somo la jioni leo. Je, ameweza kukuokoa? Danieli, story ni tamu.
Na yeye anajibu, na hajibu tu kwa haraka kwamba ameniokoa. Anasema Mungu ninayemtumikia na Mungu ninayemwamini ameyafunga midomo ya simba, makano ya simba ameyafunga. Yaani Danieli yuko confidence, anaelezea vile Mungu aliyemtumainia, yule Mungu aliyemwahidi atakwenda pamoja naye. Anamueleza kwa madaha, anasema ameniokoa, nipo, sijaguswa. Na wengi wetu wa Kristo tungependa kuwa na uzoefu huu. Lakini swali kubwa jioni ya leo, na hapo ndipo mzigo wa hubiri la jioni ya leo ulipo. Vipi mambo yakienda tofauti na vile ulivyotegemea? Vipi mambo yakienda kinyume na vile ulivyoamini juu ya Mungu? Nauliza swali jioni ya leo, je, bado utasimama imara ukisema ya kwamba nitakwenda nikimtumaini Yesu? Rafiki zangu, uzoefu wa kusema nitakwenda nimtumaini Yesu ni mwepesi sana endapo unaona ishara, unaona miujiza, unaona kuingilia kwa Mungu kati. Lakini vipi akinyamaza? Namkuta Stefano amekaa hapa. Stefano, maandiko anamwandika, anasema si tu kwamba alikuwa ni mtu mwema, ni mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Wakitafutwa watu 7 ambao kimsingi wanafaa kuwa mashemasi wenye sifa njema za kiroho, wangemchukua Stefano. Tena Stefano unapomtaja kwenye sura ile, wanamuongezea na sifa ambazo wenzake hawana, lakini Stefano ana zaidi ya kile ambacho kinaaminika ya kwamba ni bora zaidi. Stefano anaitwa mbele ya makuhani, anaanza kuelezea ushuhuda, anasema huyu Yesu, anaanza kuelezea tangu Ibrahimu mpaka kifo cha Yesu na ufufuo wa Yesu. Lakini cha ajabu, unategemea mtu kama huyo basi afanyiwe favor basi. Yani wakati ule sasa awe amefanyiwa namna, yani unakuta wakati wanataka kumpiga mawe, yani yale mawe sasa, yani muujiza unaotamani ni kwamba yale mawe yageuke kuwa mikate. Yani wakimpiga jiwe mkate anakula, wakimpiga jiwe mkate anakula, lakini huwezi amini yamebaki kuwa mawe vile vile, wakati amekuwa akisema habari za Yesu na amekuwa akimtetea Yesu na amekuwa katika ukamilifu na uadilifu, lakini yet anachokiambulia ni mawe. Mbaya zaidi, anaambulia mawe mpaka kifo. Bora iwe basi umepigwa mawe, alafu baada ya mawe una majeraha, unapelekwa hospitali, alafu muujiza unatokea, siku mbili tatu umepona, unarudi tena barabarani. Swali jiona leo, hivi bado utakwenda ukimtumaini Yesu wakati mambo yatakapoonekana kinyume na mkondo? Musa anaenda akiwa na ujasiri, akiamini ya kwamba nikifika pale Farao nikimwambia anatoa watu, lakini cha ajabu anafika pale na maisha ya Waisraeli badala ya kuwa mepesi yanazidi kuwa magumu. Naongea na Stefano, sijajua wewe unapita uzoefu gani kwa sababu ya jina la Yesu, sijajua. Kuna watu hapa wasingekuwa na hali za uchumi walizonazo, lakini wamegoma kwenda kwa waganga. Na cha ajabu marafiki wanaowafahamu tena wengine wanasali nao, anashangaa kabisa ya kwamba fulani kaenda na kweli ametoboa. Anamwambia vipi, utabaki na ujinga wako, utakufa na njaa wewe, twende. Halafu anasema hamna, mimi naenda Jumatano ya maombi, mimi naenda kwenye maombi. Halafu kadiri akienda kwenye maombi, badala ya kupata hata hela, ndio kwanza alizonazo nazo zinaishi. Sitaki kuongea uzoefu wa Ayubu katika sura tunayoipitia sasa hivi, sitaki kuongelea hapo, lakini acha nimuongelee na Paulo basi. Eti wanaenda wanamponya mgonjwa, alikuwa na mapepo, wanatoa mapepo, wanachoambulia ni viboko, halafu wanachoambulia jela. Eti hiyo ndio zawadi ya kwenda. Ndugu zangu, wengi wanaodhani kumpokea Yesu ni swala la kuenjoy. Naomba nikwambie, barabara yaweza kuwa tofauti. Samahani kidogo. Naomba ni declare interest. Ni kweli bado Mungu anatetea watu wake. Narudia tena. Nasema hivi, ni kweli bado Mungu anatetea watu wake. Yaani naomba niwaambie, ni kweli bado kuna watu sasa hivi wanaponywa kwa muujiza kabisa, na mimi nashuhudia kwa macho yangu. Ni kweli kuna watu sasa hivi wanaomba ombi hili moja na wanajibiwa on the spot. Sasa hiyo hiyo ni kweli bado. Bado. Lakini naomba niwaambie, haitakuwa hivyo nyakati zote. Kuna nyakati unaweza ukajikuta umeomba, Siku ya kwanza kimya, umeomba siku ya pili kimya. Tena mbaya zaidi, kadiri unavyoomba ndio mambo yanazidi kuwa mabaya. Na wafahamu watu ambao waliona upele mdogo tu unatokea. Walipoona ule upele, kwa sababu wameendelea kumtumaini Mungu, wanasema Mungu, nimekuletea kipele hichi, naomba uniponye. Lakini kila wakikazana kuomba ndio linakuwa jipu. Kila wakikazana na maombi ndio wanashangaa na mguu wanasema unakatwa. Sitasahau kisa nilichokiona kwa macho yangu mwenyewe, baba mmoja alipofiwa na mke wake. Sitasahau. Nimeitwa asubuhi na mapema, Pastor, mtu fulani amelala mauti. Nikafika pale, nikamkuta wanataka kumtoa yule mama nyumbani kumpeleka mochwari, wakati mume wake yuko ndani na hajaona maiti kama mke wake amekufa. Kwa hiyo nikatumia hekima nikasema, ninaomba baba amuone huyu mke wake ndipo watoke wampeleke mke mochwari, kwa sababu sio salama kwamba alilala hapa amekufa hapa, alafu mumewe yupo, maana mumewe ni mtu mzima, halafu sasa amepelekwa mke wake mochwari, halafu hajamuona. Kwa hiyo nikatoa wazo, wakaniambia pastor, hilo wazo ni zuri, tumelipenda. Sasa wewe kwa sababu ni mchungaji, tusaidie kwenda ndani kumwambia yule mume wake kwamba mke wake kafa. Sasa nikaona tena mbona mambo yamekuwa magumu tena. Mimi ndio nikatoe taarifa tena, wakasema wewe ndio mchungaji uliyepo hapa, Mungu amekutia nguvu. Nikasema hamna shida, twendeni. Nikaenda na baba aliyepo malangoni pale. Tulipofika ndani tukamkuta mzee ananchangamkia kabisa. So, wewe mchungaji ni mzuri sana. Yaani asubuhi asubuhi umekuja kutembelea washiriki wako. Mimi nawaambiaga watu wewe ni mchungaji kabisa. Karibu bwana, unaendeleaje? Lelele. Nikimcheki mzee ana kombe la uji ndio anataka kunywa. Kama nikaangalia na mwenzangu nikasema busara ni kumwacha anywe uji, akimaliza kunywa uji tutamwambia. Hasa tunamwacha, anasema mzee nimekuja kusalimia, wewe piga uji, si tuko nje hapo tutarudi. Anasema hamna, natoka na nyie. Mzee akatoka na sisi na kikombe chake. Tumekaa pale nje, nyumba ambayo mke wake amefia ni pale. Kwa hiyo tunapiga story hapa, anakunywa uji, anakunywa uji, safi kabisa. Yule mzee, unajua watu wazima kuna namna wana jicho lao fulani hivi, Pastor Machumu, si unanielewa? Kuna jicho akaangalia, akaona hata hapa si kuna jambo ambalo sio la kawaida, mke wangu huenda amekufa. Akanigeuzia uso, akaniuliza swali, Pastor, ninachokiona ni kweli? Hilo ndio swali analoniuliza. Na mimi sasa pale ndo nikapata moyo wa kichungaji sasa. Nikasema kwa sauti ya ujasiri, mzee, jipe moyo, ni kweli. Swali alilonipiga mzee ni hili. Unaona unavyomteteaga Mungu wako? Haya, angalia alichokifanya. Nyinyi hamkuwa mnakuja hapa kuomba? Jibu ni ndio, tulikuwa tunakuja. Ina maana nyinyi si watumishi wake? Hamsikii, hawasikii. Mimi nakuambiaga unamtetea sana huyo Mungu. Haya, ona alichokifanya. Na mimi nikapata ujasiri wa kimungu nikamwambia mzee, hata katika hili bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Nikamwambia mzee, katika hekima ya kimungu bado ameona hili laweza kutokea na bado amebaki kuwa Mungu. Kauli yangu hiyo ilijaa nguvu ambayo sio ya maneno, ila Mungu aliisindikiza na nguvu ya Roho Mtakatifu. Mzee akaniambia, Pastor, Mungu na abaki kuwa Mungu. Akaniambia tunaweza kwenda kumuona? Nikamwambia nenda, jipe moyo. Akaenda akamuona, tukafunga maiti mochwari. Kisa kingine ambacho sitaka nikisahau, tuko kwenye makambi kama hivi, Jumatano kama hivi, tunamaliza makambi jioni hii, mama mmoja yuko na amani zake, yuko na raha zake, anarudi nyumbani, mume wake amelala. Na yule mume alileta bahasha za matoleo mpaka kanisani, akamwambia ngoja nirudi nyumbani, najisikia vibaya. Makambi kama haya. Halafu ni kiongozi anayempenda Mungu. Yaani pastor ulikuwa ukiongea naye anasema jamani, yani sijui imekuwaje. Lakini yule bwana ndo alikuwa anategemeza kazi ya Mungu, hujapata ona. Lakini cha ajabu, anafika nyumbani mama jioni, anakuta mzee amelala kwenye kochi na amelala usingizi wa mauti. Lakini cha ajabu nilichoshangaa kwenye ile familia, na Mungu awabariki sana kama wananifuatilia, Mungu aendelee kuwabariki na kuwatia nguvu. Nilichoshangaa kwenye ile familia, Alhamisi asubuhi tulipoenda kuwafariji, yule mama kwa ujasiri anasema, Pastor, tulishaamua na mme wangu sadaka ya dhabihu ya shukurani ya makambi ni hii hapa.
Ninaomba mtusaidie kuipokea, maana hatutaenda kanisani kwa uzoefu tulionao kwa hapa, lakini pokeeni sadaka yetu ya nyumbani ya shukurani. Nikiipokea machozi yananitoka, kwa sababu nasema Mungu, hii naiita ni sadaka ya shukurani kwa lipi? Maana wengine wanaambiwa mshukuruni Bwana, unajua ulikuwa huna mtoto, sasa umepata mtoto. Hey, ulikuwa nani hujaolewa, umeolewa. Kwa kweli hiyo ina sound kwamba hii ni sadaka ya shukurani. Sasa huyu kuna msiba nyumbani na tumeibeba sadaka, tunaita sadaka ya nini? Machozi yakanitoka. Lakini mama anasema Mungu atabaki kuwa Mungu tu. Hata katika hili tunamshukuru. Maisha ya watu wanaokufa kama akina Stefano, eti wanapigwa mawe mpaka wanakufa, lakini bado wana ujasiri wa kusema Mungu, Mungu pokea roho yangu, sikani imani. Oh, Mungu anipe imani ya namna hii, anipe uzoefu, na sio uzoefu mwepesi. Naomba niwaambie wacha Mungu wenzangu, kuna barabara nyepesi sana kati ya changamoto za maisha na kuikana imani. Barabara ni nyepesi sana. Wapo watu wengi wanaweza wakawa na raha kwa sababu waume zao bado wanaishi, wake zao bado wanaishi, watoto bado wanaishi, mambo yanasonga, akitaka gari anapata, akitaka mtoto huyu anapata, na wengine mpaka wanachanganya kabisa. Yani wanafanya kuamua leo nipate wa kiume au nipate wa kike. Yani wanafanya kuamua, wanasema nimebalance, wawili wa kike, wawili wa kiume. Lakini naomba niwaambie, majaribu yanapoingia, imani inapojaribiwa, kuna laini ndogo sana ya kuikana imani. Sio wengi wanaoweza kusimama imara. Wakati ambapo mtu ameomba mwaka wa 10, mwaka wa 15, anaomba apate mtoto na hapati mtoto, na ndio kwanza anaambiwa ya kwamba wewe kwa unavyoonekana hutazaa, alafu bado aseme nitakwenda nikimtumaini Yesu. Oh, inahitaji roho ya ziada, sio vyepesi kiasi hicho. Stefano anapigwa mawe. Na nakipenda kisa, nilikuwa nasoma kisa cha Musa. Bado pamoja na huo uzoefu Musa anaojibiwa na anaoonyesha kwamba watu wanaonekana hali ngumu, nikapenda hichi kitu. Musa hakukata tamaa ya kusema mimi narudi kule Midiani, naona Mungu hayuko pamoja nami. Musa akasimama imara mpaka Israeli walipotoka Misri. Nataka niongee jioni ya leo, muda wetu sio rafiki. Kwa haraka sana, ufanye nini Mungu anaponyamaza kimya katika uzoefu wako wa maisha? Ufanye nini? Unaenda ukimtumaini, lakini unashangaa mambo yanazidi kuwa magumu. Unakwenda ukimtumaini, lakini vile ulivyo navyo vinapotea. Unakwenda ukimtumaini, afya inazidi kudhoofika, na huenda hata utalala mauti, maana hakuna namna ambayo huenda unaweza ukapona. Na ndivyo itakavyokuwa. Ufanye nini? Namba moja, shikilia ahadi ya Mungu kuliko hali unayoiona. Pasta, sijakuelewa. Musa alimtii Mungu kwenda kwa Farao. Mambo hayakuwa rahisi mara moja. Badala yake Farao aliongeza mateso ya Waisraeli, lakini Mungu alikuwa pamoja bado naye. Hali ni ngumu haimaanishi Mungu hayupo, kwa maana twaenda kwa imani na wala sio kwa kuona. Pasta, wazo ni nini? Shikilia ahadi kuliko hali unayoiona. Jambo la pili, usikate tamaa. Jibu laweza kuchelewa, lakini kamwe usikate tamaa. Pasta, sijakuelewa. Ndiyo, mvumilivu atadumu katika kuvumilia, maana katika kukata tamaa ndipo palipo na uasi. Pasta, nifanye nini? Kumbuka matendo mema ya Mungu ya nyuma. Kinachomfanya Musa anaendelea kuwa imara ni kwa sababu alimuona katika kichaka cha moto kisichoungua. Anasema ni sawa, hii ni situation tu, lakini bado Mungu ni mwaminifu. Nifanye nini? Nifanye nini? Enenda, endelea kufanya kile Mungu alichokuagiza. Napenda hichi kitu. Musa hakurudi nyuma, wala Musa hakurudi Midiani eti kwa sababu Farao alimpinga. Aliendelea kusimama katika wito wake. Changamoto zisikufanye uache maombi, changamoto zisikufanye uache imani, changamoto zisikufanye uache huduma, changamoto zisikufanye uache utii kwa Mungu. Jambo la tano, mweleze Mungu maumivu yako kwa uaminifu. Hata kama unadhani umeshamweleza vya kutosha, bado waweza kumweleza tena. Namba 6, tafuta nguvu katika uwepo wa Mungu na si katika mazingira. Nguvu ya mwaminifu Ya mtu anayemwamini Mungu haipo katika kutokuwepo kwa vita, bali ipo katika kujua nani yuko pamoja naye vitani. Jambo la saba, subiri wakati wa Mungu bila kuacha imani. Yesu wakati anawaambia wanafunzi wake, unajua fungu letu kuu limetolewa kwenye kitabu cha Luka 21 fungu la 28. Ukirudi pale juu, Yesu anapowaambia wanafunzi wake anawaambia mtapigwa, mtapelekwa gerezani, mtafanyiwa hivi, lakini kuna fungu nalipenda sana Yesu analowaambia wanafunzi wake tunapomaliza hotuba ya jioni leo. Luka sura ile ya 21 na ninasoma fungu la 19. Anasema, nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Nanyi kwa subira, maana yake anasema nanyi kwa uvumilivu wenu mtaziponya nafsi zenu. Pastor, unataka kuongea nini? Nilisema mapema, nataka kuongea na mdada ambaye anadhani anashindwa kuolewa kwa sababu yeye ni mwaminifu kwa Mungu. Mungu amenituma kuambia jioni ya leo, vumilia. Usifanye jambo la kinyume na imani kwa kuwa unataka mume. Usifanye kinyume cha mapenzi ya Mungu kwa sababu unaona unataka kitu fulani. Ninaongea na hawa watu kwa sababu kuna wakati wamefika hatua wanasema, Pastor, mimi naona bora nizae tu, kwa sababu sasa naona kama ni wanaume hawaji. Naomba nikutie moyo, nimetumwa na Mungu. Nimetumwa na Mungu kuambia ya kwamba vuta subira kidogo, ingoje ahadi ya Bwana, hata kama itakufanya wakati fulani uingie kwenye kifo. Wanatafutwa watu watakaolala kama Stefano wakisema, ninaenda kwa uaminifu nikimgoja Bwana. We mama, usiache hiyo ndoa, endelea kuwa mwaminifu, ingoje ahadi. Usifanye hicho unachotaka kukifanya, usitake kujiua, acha, acha, acha hicho kitu. Utakufa kifo cha kijinga kama kifo cha Yuda. Achana na hiyo kitu, tulia hapa, baki kwenye msimamo huu kwamba nitakwenda nikimsubiri Yesu. Najua uzoefu unaopitia sio mwepesi, lakini nakutia moyo, nimetumwa na baba yako aliyekuumba ya kwamba suta subira kidogo, bado Mungu yuko pamoja na wewe. Naongea na mama ambaye hajapata mtoto kwa miaka mingi. Hii familia inapita kwenye wakati mgumu wa maisha yao. Watu wanawazodoa, masimango yamekuwa mengi, na hata sasa kijana anaambiwa mwache huyo mwanamke, oa mtu mwingine, mwache huyo mwanamume, olewa na mtu mwingine. Achana na huyo, ingia kwenye mchepuko upate uzao. Hey, baba yako aliyenituma amesema vuta subira kidogo, bado yuko pamoja na wewe. Naongea na mtu ambaye ugonjwa wake anaambiwa unateseka bure tu. Kuna mganga hapa anaweza kukusaidia, lakini ameishikilia imani, anasema endeleeni kuniombea wachungaji. Ndiyo, naona nazidi kuwa dhaifu, nazidi kuwa mnyonge, naweza kuhesabu mifupa katika nyumba, katika mwili wangu. Ndiyo, baba yako aliyekuumba kwa mikono yake mwenyewe amenituma jioni leo kukuambia endelea kusimama imara, bado yuko pamoja na wewe. Naweza kufia hapa jioni ya leo nikimwambia tu huyo mtu ya kwamba usikane imani, endelea mbele, bado Mungu yuko pamoja na wewe. Nimetumwa jioni ya leo kumwambia yule mtu ambaye anadhani ya kwamba kwa kujitoa kwake kanisani anazidi kufilisika, na watu wanamwambia shida yako wewe unajiwekaka kipaumbele sana, adui anakushambulia kwa sababu unavyotoa toa, acha kutoa uone kama uta enjoy. Hey, baba yako aliyewahi kukupa kitu amenituma jioni leo nikwambie bado vuta subira kidogo, endelea kufanya mambo ya imani, Mungu bado yuko pamoja na wewe. Nataka kuongea na huyo mtu. Haijalishi unapita uzoefu kiasi gani, haijalishi unamwona Mungu amenyamaza kiasi gani. Naomba niwaambie, kimya cha Mungu hakimaanishi kutokuwepo kwake, bado kinamaanisha yuko pamoja na wewe hata katika kimya chake. Vumilia, endelea kungoja ahadi. Najua sihubiri jambo jepesi. Ni kama mtu ananiambia, Pastor, ni kwa sababu uzoefu wewe sio unaopitia, hujui nilichokibeba katika maisha yangu, ninaona hata nijiue tu. Sijui inatokea nini jiona leo, lakini Mungu amenituma. Amenituma kuwaambia Waadventista wa Sabato, amenituma kuwaambia Mkiri kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ni kweli dunia imewapeleka mbali na wanaona kama Mungu yuko mbali nao, lakini baba yenu amenituma kusema bado vuteni subira kidogo, hivi karibuni atatokeza mawinguni akisema, mwanangu, umevipiga vita vya imani, imani umeilinda, mwendo umeimaliza, karibu katika raha ya milele, katika uzima wa milele. Vuta subira kidogo, bado Mungu yuko pamoja na wewe. Naomba niongee kwa sauti ya upole, waweza kuvumilia. Endelea mbele kidogo tena. Usifanye hicho, acha hicho, wewe fanya kwa uaminifu. Mungu bado yuko pamoja na wewe. Je, kuna mtu anasema, Pastor, mimi naomba uniombee ombi maalum, kuna jambo napitia, kama Mungu asipoingilia kati huenda linaweza likababaisha imani yangu, lakini ni kama somo la leo lilitumwa kwangu. Njoo hapa, njoo kwa haraka tu. Mimi sibabaishi ninachokizungumza, najua ninachokihubiri na najua Mungu alichonituma. Njoo hapa. Wewe changamka tu. Usiangalie nani anakuona, nani hakuoni. Wewe njoo. Wewe changamka. Nasema kuna jambo Mungu asipoingilia kati linaweza likahatarisha imani yangu. Naweza nikashindwa kuendelea kungoja, nikajikuta nimeingia kwenye vitu ambavyo vikaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini pastor, ni kama umetumwa kuniambia ningoje, bado Mungu yuko pamoja nami. Njoo leo mimi nimetumwa tu kuomba kwa ajili yako. Sijui unapitia nini, sijui, lakini ninachojua ni kimoja, bado Mungu yupo. Naomba niwaambie washiriki, sina wasiwasi na shaka na uwepo wa Mungu, sina wasiwasi. Ila nimegundua watu wengi hawapiti kwenye uzoefu mwepesi. Watu wengi bado wanalia katikati ya maisha yao. Na mbaya zaidi wanaolia ni wale wakati mwingine wanaonekana kuwa waaminifu kwa Mungu. Na wengine wamechukua kama fimbo ya kuwachapia kwa sababu wanajua wanampenda Mungu wao na hawataikana imani. Na wamefika hatua wanaona wakati limekuwa mgumu na uzoefu unashindwa kuvumilika tena. Sijui, lakini Mungu amenituma jioni ya leo. Mungu amenituma kwenye makambi haya kumwambia huyo mtu asikate tamaa, bado Mungu yuko pamoja naye. Wala usilie, wala usiogope. Najua uzoefu sio uzoefu mwepesi. Uzoefu ambao kwa kufanya kazi ya Mungu ndio unazidi kuumia. Uzoefu sio mwepesi. Uzoefu wa kupigwa mawe wakati ungestahili kuvikwa maua. Kwa maisha ya Stefano angestahili watu wampongeze. Lakini tena cha ajabu, wanaompiga mawe ni makuhani ambao wangepaswa kumtia moyo, lakini wanampiga mawe mpaka kifo. Mimi nimechagua ili wazo la kusema nitakwenda nikimsubiri Yesu sio jepesi. Muda tu hautoshi. Muda hautoshi, lakini kuna wengine katika kutembea na Mungu watapata uzoefu wa Daudi. Wataenda kwenye vita na watashika vitu vidogo tu na Mungu atafanya mambo makubwa. Hapo. Na huo wakati utakapofika, mshukuru Mungu. Ukiona unaomba na jambo linajibiwa hapo hapo, shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Mseme Mungu kwamba amekufanyia, usinyamaze. Ukiona Mungu ametumia jiwe kuua Goliati kwa mkono wako, wala usijipe utukufu, mshukuru Mungu tu. Muinue Mungu na watu wajue Mungu anaweza. Usinyamaze. Ukiona tu ulikuwa hohe hahe, huna mbele wala nyuma, lakini Mungu akakuamini akakupa kitu, usinyamaze, mwambie Mungu asante, mtukuze. Huo uzoefu upo kwenye maisha. Lakini nakuomba hata ukiwa Daudi, usinyanyase kumuua Uria kwa sababu ya kuchukua mke wake kwa sababu una kitu. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Mungu ameamua katika hekima yake kukuonyesha wema wake, usimlipe baya. Baki kuwa mwaminifu licha ya kwamba Mungu amekuonyesha wema wake. Lakini kama katika uzoefu wa maisha utakukuta hapa, sio mara zote tutaombea wagonjwa na watapona. Kuna wagonjwa tutaomba lakini watakufa. I know. Sio mara zote tutawaombea uchumi uwe mkubwa na mtapata fedha. Kuna wengine mtakufa maskini. Sio wote tutawaombea mpate wenzi wa maisha na mtaolewa. I know. Na kuna wakati mwingine najisikia uchungu kwa sababu kuna wamama, wanawake wengi ambao wangeweza kusema natamani kuolewa. Najua Sio wote. Nimetumwa tu kukuambia bado simama imara. Hata kama mambo yako naona hayaendi, simama imara. Sijui, lakini nasema tu kwamba simama imara. Hata kama itakugharimu, utakufa. Utakufa ukiwa hujawahi kuona Mungu akiingilia katikati ya maisha yako. Lakini nimetumwa kwa ujasiri kukwambia simama imara, Mungu yupo. Mungu yupo. Hii dunia itaisha. Hata mama ungefunguliwa tumbo ungezaa watoto, bado mwisho wa siku utalala mauti tu. Weka imani yako kwa Yesu. Kuwa kama Stefano kwamba namuona Yesu. Na ninawaombea watu waliopo hapa ambao najua wengi wao mmekuja hapa mbele. Mungu ashikilie imani zenu. Simameni imara. Narudia tena, simameni imara. Simameni imara. Hata kama ulimwengu unawaona ya kwamba mnapoteza, simameni imara. Ipo thawabu kwa watu watakao kuwa waaminifu hata kama itawabidi kufa. Ipo thawabu. Mfalme wetu na Mwokozi wetu, asante kwa watu wanaopita uzoefu wa Daudi, watu wanaopita uzoefu wa Shadrach, Meshach na Abednego, watu wanaopita kwenye uzoefu wa kina Danieli wa kuingia kwenye matundu ya simba na hawang'atwi. Asante Mungu. Asante kwa kujidhihirisha kwa watoto wako ili tuwaonyeshe ya kwamba wewe ni Mungu. Watiwe nguvu, watiwe imani. Asante Mungu kwa sababu ukweli ni kwamba bado unaonekana hata kwangu binafsi na kuona jina lako litukuzwe. Lakini Baba, kuna hili kundi ambalo linapita uzoefu mgumu kwa sababu ya kuwa waaminifu. Wanaona umenyamaza kimya, na bado ahadi yako ni ile ile kwamba nitakwenda pamoja nao, lakini njiani hawaoni. Wanaugua magonjwa mazito ambayo wa wengine wamebakiza hapa siku chache, huenda hata watalala mauti. Aya, Baba, wasaidie watoto wako wasiikane imani, wasimame imara. Wengine hapa wamejaribiwa na ndugu zao, nenda kwa waganga, wamejaribiwa, acha hiyo ndoa, wamejaribiwa, toka. Wamejaribiwa hata wengine kujiua. Oh Mungu, sijui umenitumaje jioni ya leo, lakini naomba kuwaombea, watie nguvu watoto wako, waonyeshe ya kwamba uko pamoja nao. Hata hivyo ulishasema utakuwa na dhiki na taabu, lakini heri mtu yule ambaye atachagua bado kubaki kuwa mwaminifu. Na ukasema ikiwa tutadumu kuwa wavumilivu tutaziponya roho zetu. Ni kweli miili yetu wanaipiga mawe, shetani anaishambulia, lakini asante Yesu, jioni leo ninachokiomba ni hichi: tunza nafsi zetu, tusiikane imani. Baba, tusiikane imani. Wengine kwa kukutetea tumefukuzwa kazi kwa sababu ya imani, na watu wako nyumbani hawana mwelekeo. Mungu, siombi tu kwamba wapate kazi, ila naomba tu kwamba ushikilie nafsi zao wasiikane imani. Sijui Mungu naomba na nani aliyekuja hapa mbele na kwamba kuna mzigo mzito, lakini hawa wote waliokuja hapa na wengine huenda wanatufuatilia kule kwenye runinga, naomba Mungu wasaidie nafsi zao, nafsi zao Mungu, wasiikane imani. Wasaidie kila mmoja aliyekuja jioni ya leo, bado aseme hivi, barabara iwe nyembamba iwe pana, nitakwenda nikimsubiri Yesu.